Hello YouTube viewers, karibu Elite-forex Tanzania Limited. Kampuni hii inajishughulisha na kutoa mafunzo ya biashara ya forex na fursa mbalimbali. Naomba uchukue dakika chache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na mafunzo mengine. Leo nitaelezea kidogo utangulizi juu ya biashara ya forex. Forex ni kifupisho cha maneno mawili, foreign exchange, kwa maana ya biashara ya kununua na kuuza fedha za kigeni kwa njia ya mtandao. Kama unavyoijua kazi ya Bureau de Change, ndiyo hiyo hiyo tunaifanya kwenye forex, sema hii ni ya mtandaoni. Forex ni biashara halali na inafanyika ulimwenguni mote na taasisi kubwa kubwa za kifedha na mabenki na central banks. Biashara hii ni ya mtandaoni na wauzaji na wanunuzi hukutana huko. Soko lake ni la mtandaoni na ni la dunia nzima. Inakadiriwa kuwa biashara hii ina mtaji mkubwa sana kuliko biashara nyingine duniani na watu wana trade zaidi ya US dollars trilioni 5.3 kila siku. Biashara hii kwa kuwa ni ya mtandaoni, ukitaka kuifanya ni lazima uwe na fedha mtandaoni. Unapaswa kufungua akaunti mtandaoni kama unavyofungua akaunti ya benki. Unaweka fedha zako, unazifanyia biashara na siku ukitaka kuzitoa, unazitoa mtandaoni, zinakuwa fedha taslimu kiganjani mwako. Wow! Biashara hii kwa kuwa ni ya mtandaoni, unaweza kuifanya popote pale, nyumbani, kazini, hospitali, sokoni, popote. Unahitaji tu vitu vitatu: kompyuta, tablet, iPad au smartphone, ambavyo vitakusaidia kuliangalia soko na kujua mwelekeo wa soko, kwa maana ya market analysis. Internet connection, kwa sababu ni biashara ya mtandaoni, unahitaji kujiunga na mtandao. Program maalum yenye uwezo wa kusoma soko, hii inaitwa trading platform. Hii ni software maalum ambayo unaidownload na kuinstall kwenye kompyuta au simu janja yako. Hizi ziko nyingi sana, lakini moja maarufu ambayo inatumika sana duniani inaitwa MetaTrader 4. Note, baada ya kutimiza hayo, kabla hujaanza kununua na kuuza fedha za kigeni mtandaoni, kutrade forex, unamhitaji mtu kati anaitwa broker. Broker ndiye anayesimama kama bank ya mtandaoni kwako. Utafungua akaunti kwake, na kama unavyojua akaunti, kama unavyofungua akaunti NMB, NBC, Equity, Exim na kadhalika. Utampatia taarifa zako zote rasmi, mfano kitambulisho cha uraia, leseni ya udereva na anwani ya unapoishi, na ndipo atakuruhusu kufungua akaunti ya mtandaoni. Taarifa zako zote ziwe halisi na sahihi. Hii ni kwa sababu hii ni biashara halali kabisa na ni ya dunia nzima na inakupatia kipato halali. Sasa, baada ya kuifungua akaunti kwa broker, unaweka hela zako humo, ima USD au pound, utakavyo wewe mwenyewe. Baada ya hapo sasa, upo tayari kuanza biashara yako. Huo ulikuwa utangulizi mfupi wa hatua muhimu kabla hatujaingia sokoni. Kwa msaada zaidi na mafunzo zaidi ya forex, wasiliana nasi kupitia nambari 0655220507. Asanteni na karibuni.